Hii ni K-News habari.
Ukishatoa taarifa kwamba waya umekatika huku, wanachokimbilia ni kwenda kunyofoa pale kwenye transformer, wanafunua fuse, wanaendelea na shughuli zao zingine. Kwa hiyo tunaweza kukaa siku mbili tatu hatuna umeme. Baadhi ya wengine unaweza kutoa na umeme. Ila sasa tunakuwa tuna taarifa. Unapopita kwa jirani yako unakuta umeme upo. Ukirudi kazini kwako unakuta umeme hamna. Siku mbili au tatu ya nne mnalalamika sana ndipo wanapokuja.
Jumamosi siku hiyo ndo umeme sana unasumbua. Unakuta unaweza ukakata kwa siku mara tatu, labda kama saa 4 unakata, saa 3, saa 5 tena unakata. Ikifika saa 6 ukikata labda kurudi mpaka saa 12 au saa 1 kabisa.
Tuko hapa Mpanda ambao hasa ndo kazi ya msingi huko kule upande wa ganti za 132 imeshakamilika, na kama unavyoona yule ni msingi wa transformer wenyewe umeshakamilika. Kwa asili tuko kwenye kumalizia upande wa fida ile umeme unakotoka kutoka 132 ukishafika kwenye transformer hapa unashushwa chini unatoka 33 ndo tunapeleka kwa wananchi ambao ni fida sita. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi hapa tulipofikia sasa hivi kwa ujumla ni umefikia kiasi cha asilimia 60.
Kweli kuna changamoto ya upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa hapa Katavi. Kwa changamoto hiyo, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya kuunganisha mkoa wa Katavi kwenye gridi ya taifa. Mradi huu una component kuu mbili: kujenga laini ya umeme kutokea Tabora mpaka hapa, lakini vile vile kujenga vituo vya kupooza umeme. Kwenye sehemu hii ya pili ya kujenga vituo vya kupooza umeme substations, kwa kweli mradi umeendelea vizuri sana. Kwenye vituo vya kupooza umeme Ipole, Inyonga, Mpanda na Uhuru kule Urambo, Tabora, miradi imeendelea vizuri sana na kwa kweli umefikia asilimia 60. Miradi imeendelea vizuri na tunategemea mpaka kufikia Juni 2024 kwa kweli utakuwa umekamilika, utaendelea vizuri sana. Kwenye upande wa kujenga laini ya umeme, ujenzi hauridhishi na ni masikitiko kwa sababu kampuni ambayo inajenga ni ya kwetu sisi wenyewe ETDCO. Sasa tunawapa ultimatum ETDCO kwa sababu ni kampuni yetu wenyewe, ilipaswa na inapaswa kuonyesha mfano wa utendaji kazi, kwa sababu hatuwezi sisi wenyewe kuanza kuonyeshea vidole wakandarasi wa nje wakati kampuni yetu sisi wenyewe haifanyi vizuri. Tumekubaliana ikifika mwezi wa 10 mwishoni, nguzo zote za zege ambazo zinahitajika ziwe zimefika site, na sio tu zimefika zimerundikwa, zimefika kwenye maeneo husika. Tumekubaliana hilo, na ikifika tarehe hiyo tutakuja, tutakagua, na kama haijafanyika hivyo, kwa kweli tutachukuliana hatua, kwa sababu tumewapa ETDCO fedha bilioni 58. Kwa hiyo fedha wanazo, na tuliwapa hizo fedha ili kuwaongezea ufanisi. Kwa hiyo hatutakubali kisingizio cha aina yoyote hiyo. Ni lazima tuhakikishe fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia zinafanya kazi na kwa muda ambao unahitajika kazi inafanyika, ili Katavi iweze kuunganishwa na Wanakatavi waweze kupata umeme wa uhakika.
Hii ni K-News habari.